ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Bismillah, tunaingia katika mada ya nifasi. Ni nini nifasi? Nifasi ni damu inayomtoka mwanamke baada ya kuzaa. Tayib. Je, inawezekana kutokwa na damu ya hedhi mjamzito? Naam, ndiyo. Inawezekana kutokwa na damu ya hedhi mjamzito, ijapokuwa ni adimu kutokea hivyo, yani ijapokuwa sio kawaida mjamzito kutokwa na damu ya hedhi. Na sharti ya kuhukumiwa kwamba ni hedhi hiyo damu itakayomtoka mjamzito ni kutoka bila ya kupatwa na tatizo lolote. Ama ikitoka kwa sababu ya tatizo, basi siyo hedhi, bali ni damu ya ugonjwa.
خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار.
Ni nini damu talqi? Tumesoma nyuma kwamba kuna damu ya hedhi, damu ya nifasi, damu talqi na damu ya istihadha. Tumejua ni nini damu ya hedhi na tumejua ni nini damu ya nifasi. Sasa ni nini hii damu talqi? Damu talqi yani damu ya uchungu, ni damu inayotoka wakati wa kuzaa, sio inayotoka baada ya kuzaa, bali ni damu inayotoka wakati wa kuzaa, na huhukumiwa kwamba ni damu ya ugonjwa isipokuwa ikiungana na damu ya hedhi ambayo imetoka kabla ya uchungu wa kuzaa. Yani ikiwa wakati wa ujauzito mwanamke alikuwa anatokwa na damu ya hedhi na hii damu ya hedhi ikaungana na wakati wa uchungu, hizi zote zinahesabiwa kwamba ni hedhi. Na hapa ni tukienda na kauli aliyoisema Imamu Shafi'i ambayo ni kauli mu'tamad kwamba mjamzito inawezekana kutokwa na damu ya hedhi. Hapa ndiyo tutahukumu kwamba hii damu ya hedhi ikiungana na damu ya uchungu, basi damu ya uchungu pia itahukumiwa kwamba ni hedhi. Na ijulikane kwamba baadhi ya wanawazuoni, nao ni kauli ya jumhur, wamesema kwamba damu inayomtoka mjamzito siyo hedhi, bali ni damu ya ugonjwa. Na wakahukumu kwamba hata kama mjamzito atatokwa na damu ilhali haijatoka kwa tatizo lolote, basi pia haitohukumiwa ni hedhi, bali itahukumiwa kwamba ni ugonjwa. Ama mbele ya Imamu Shafi'i akahukumu kwamba damu itakayomtoka mjamzito ikiwa ni bila ya tatizo lolote itahukumiwa kwamba ni hedhi. Ama ikiwa ni kwa sababu ya tatizo, hapo ndiyo itahukumiwa kwamba ni damu ya ugonjwa, kwa sababu damu ya hedhi haitoki kwa sababu ya tatizo. Wallahu a'lam wa ahkam.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ni upi muda wa kutoka damu ya nifasi? Tumesoma muda wa kutoka na damu ya hedhi, basi ni upi sasa muda wa kutoka na damu ya nifasi? Uchache wa muda wa kutoka damu ya nifasi ni muda wa kutema mate tu. Kwa hiyo hata ikitoka kidogo sana, basi pia inahukumiwa kwamba ni nifasi. Hata ikiwa imetoka kwa muda wa kutema mate tu, basi pia inahesabiwa kwamba ni nifasi. Tofauti na hedhi, kwa sababu hedhi haihukumiwi kwamba ni hedhi isipokuwa mpaka itakapofikia kwa uchache masaa 24. Desturi ya muda wa kutoka damu ya nifasi ni siku 40. Yaani wanawake wengi hutokwa na damu ya nifasi kwa muda wa siku 40. Na hapa tunatoa tanbihi. Mwanamke ikiwa ametokwa na damu ya nifasi na ikawa haijafikia siku 40, ni haramu juu yake, ni haramu juu yake Ni haramu juu yake kusema nasubiria 40. Ni haramu juu yake, ni haramu juu yake, ni haramu juu yake kusema nasubiria 40. Ni haramu juu yake, ni haramu juu yake, ni haramu juu yake kuacha kutekeleza ibada kwa kudai eti anasubiria 40 ilhali damu yake imeshakatika. Kwa hiyo ikikatika damu inamlazimikia akoge na aendelee kutekeleza ibada. Wingi wa kutoka damu ya nifasi ni kutoka kwa muda wa siku 60. Kwa hiyo ikivuka siku 60 bila ya kukaa safi hata kidogo baina ya siku ya 60 na siku ya 61, itakuwa nifasi yake imechanganyika na damu ya ugonjwa. Yani haya itakuwa ni masala ya istihadha. Kwa hiyo mwanamke ikimtokezea hivyo, ni lazima juu yake kama hayajui haya masala aulize kwa ambao wanayajua haya masala ya istihadha. Ama akikaa bila ya kutokwa na damu baina ya siku ya 60 na siku ya 61, hata ikiwa ni muda mdogo tu aliokaa bila ya kutokwa na damu baina ya siku ya 60 na siku ya 61, basi damu iliyotoka kwa muda wa siku 60 itakuwa ni nifasi, na damu iliyotoka kuanzia siku ya 61 itakuwa ni hedhi, kwa sababu hapo itakuwa ushapatikana uchache wa tahara baina ya hedhi na nifasi, kwa sababu kuna uchache wa tahara baina ya hedhi na nifasi kama ilivyo kuna uchache wa tahara baina ya hedhi mbili. Ama ikiwa imeungana damu ya siku ya 60 na siku ya 61, hiyo ndio itakuwa nifasi yake imechanganyika na damu ya ugonjwa. Wallahu a'lam wa ahkam.
رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Miongoni mwa faida muhimu kuzijua mwanamke ni kujua kwamba pindi mwanamke akizaa na akawa hajatokwa na damu baada ya kuzaa na akakaa siku 15 au zaidi bila ya kutokwa na damu, basi damu itakayotoka baada ya kukaa tahara, yani baada ya kukaa siku 15 bila ya kutokwa na damu, itakuwa ni hedhi na siyo nifasi tena. Na hii damu iliyotoka baada ya siku 15 kukaa tahara, ikivuka siku 15, hii damu itahukumiwa kwamba hedhi yake imechanganyika na damu ya ugonjwa, na hapa hakuna kukaa siku 40 kwa kutokwa na damu, kwa sababu hii itakuwa ni hedhi na siyo nifasi, kwa sababu nifasi ina sharti zake nne ili ihesabiwe kwamba ni nifasi, na ni juu ya mwanamke kuzijua hizi sharti nne. Na pia ni muhimu kwa mwanamke kujua kwamba pindi mwanamke akizaa na akatokwa na damu ya nifasi, kisha ikakatika hii damu ya nifasi kwa muda wa siku 15 au zaidi, basi ikitoka tena damu nyingine haitokuwa ni nifasi, bali itakuwa ni hedhi. Kwa hiyo mwanamke ambaye amezaa akakaa siku 15 bila kutokwa na damu, ndipo ikaja damu, hiyo damu iliyokuja haitohukumiwa kwamba ni nifasi, bali itahukumiwa kwamba ni hedhi, na huyo atahukumiwa kwamba hajatokwa na damu ya nifasi. Na mwanamke ambaye ametokwa na damu baada ya kuzaa kisha akakaa siku 15 bila ya kutokwa na damu, ndipo ikaja tena damu, basi damu iliyotoka mara ya kwanza itahukumiwa kwamba ni nifasi, na damu iliyokuja mara ya pili baada ya kukaa siku 15 bila ya kutokwa na damu itahukumiwa kwamba ni hedhi na siyo nifasi. Wallahu a'lam wa ahkam.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة.
Tumesoma masala ya hedhi kwa ufupi, tukasoma masala ya nifasi kwa ufupi. Ni zipi tofauti baina ya hedhi na nifasi? Miongoni mwa tofauti baina ya hedhi na nifasi ni kwamba uchache wa hedhi ni siku moja, yani masaa 24 kamili. Ama uchache wa nifasi ni muda wa kutema mate tu.
Na miongoni mwa tofauti baina ya hedhi na nifasi ni kwamba desturi ya utokaji wa hedhi ni kutoka kwa muda wa siku 6 au siku 7. Ama desturi ya muda wa utokaji damu ya nifasi ni siku 40. Na miongoni mwa tofauti baina ya hedhi na nifasi ni kwamba wingi wa kutoka damu ya hedhi ni kutoka kwa muda wa siku 15. Ama wingi wa kutoka damu ya nifasi ni kutoka kwa muda wa siku 60. Nifasi ikivuka siku 60 ndiyo huhukumiwa kwamba imechanganyika na damu ya ugonjwa, na hedhi ikivuka siku 15 ndiyo huhukumiwa kwamba hedhi imechanganyika na damu ya ugonjwa. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe kuyafanyia kazi yale ambayo ametufunza na atuzidishie elimu pamoja na kuturuzuku ufahamu ulio sawa.
بدعاء الحي القيوم يرتاح القلب المهموم، فاسمعه وارح قلبا فعسى الأنس عليك يدوم.